Mwepesi wa kuona dhambi za wengine, lakini unapoguswa kwa dhambi yako wewe ni mkali ajabu. Kama wewe ni wa namna hii, jambo ni moja na uhakika ya kwamba wewe hujauona ubaya wa dhambi na umetafuta namna ya kuizoea hiyo dhambi. Jambo la pili, kama una furaha unaposikia mtu fulani ameanguka katika dhambi, unajua unaweza usicheke, lakini kuna watu wanafikia hatua na kusema bora limetokea hivi, bora limefanyika hivi. Na hilo jambo lililotokea na kumkuta huyu mtu ni lile jambo lililo baya, ni lile jambo ambalo limedhalilisha maisha yake, yumkini hata limegusa maisha yake na kupoteza uhai wake. Kuna watu wameenda kwenye misiba na kushukuru ya kwamba fulani amefanyaje, amefariki. Hata kama huyu mtu alikuwa ni mbaya kiasi gani katika maisha yako, hata kama alikutendea ubaya, kama unaendelea kuguswa na mabaya yanayowapata watu, yumkini jambo moja na thabiti na hakika ya kwamba umeizoea dhambi. Dhambi ni mbaya kwa kiasi ya kwamba Mungu mwenyewe, yeye aliye mwema na mtakatifu aketie mbinguni, yeye aliyeiumba hii dunia ambayo ana uwezo wa kuipoteza, alikiri na kukubali kumtoa mwana wake pekee, mwana aliye mtakatifu na mwema, kuja kuishi katika dunia ambayo imeshaharibiwa na dhambi, kuishi akiwa mtumwa yeye aliye mfalme, kuishi kwa kuteseka na kutukana, yeye mwenye mamlaka na utukufu. Lakini kikubwa na cha hatari zaidi, kukubali kufia watu ili waokoe na dhambi. Lakini cha ajabu, leo mtu anakubali kuizoea dhambi, moyo wake unadumu kuwa na amani ili hali katika hali yake ya dhambi. Ni jambo la kusikitisha mbingu kwa maelezo yasiyopata lugha ya kusema. Kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 4, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 anasema neno moja: hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, tunapigwa ngumi, hatuna nini tena, hatuna nini makao. Neno la Bwana Paulo anaelezea katika maisha aliyokuwa anapitia yeye kama mtumwa, lakini kitabu cha Mathayo, hao watashibishwa. Bwana anahitaji kuona yake ni nini? Haki ni kufanya mapenzi ya Bwana. Wale ambao wanatamani kuenenda kwa kadri ya mapenzi ya Bwana, hao ni wenye njaa na kiu ya haki, heri yao. Neno la Bwana linasema. Tunapoona ugonjwa wa maradhi yetu, tunaona haja ya Mwokozi, haja ya tabibu na daktari wa ugonjwa huu ambao yumkini umeua wengi kuliko magonjwa yote, na huu ugonjwa ndio ugonjwa utakaoteketeza watu wengi kuliko maradhi yote. Leo tunatangalia kila siku takwimu za namna ambavyo ugonjwa wa korona unaua watu, maambukizi yanazidi kuongezeka, lakini hata korona haijafikia hata vifo tu vya ajali na wanaokufa kwa kujifungua, lakini ugonjwa ambao hakika nakwambia utapoteza watu wengi Ni ugonjwa wa dhambi. Kama leo hatutafanya maamuzi ya kutafuta tiba na kisha kinga ya ugonjwa huu, yumkini mmoja ama kadhaa kati yetu watapotea katika dhambi. Huo ni uhakika. Kwa bahati nzuri watu wengi wamefikia hatua ya kuona ubaya wa dhambi. Ndio maana wengine hata leo tumekuja hapa. Tunahitaji rehema za nani? Za Mungu. Bahati nzuri watu wengi tumefikia hatua ya kutaka Mwokozi aliye tabibu wa ugonjwa wa dhambi. Tumeona ubaya wa dhambi na tumeona hitaji la Mwokozi. Lakini sikia neno hili katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 8. Mathayo sura ya 9 mstari wa 8 wa 6 mstari wa 6. Mathayo sura ya 9 mstari wa 6, ukifika tunasema amina. Neno la Bwana linasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Anamwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Jambo la kwanza, mgonjwa huyu ni mgonjwa wa kufanyaje? Wa kupooza. Lakini jambo la kwanza Yesu anamwambia umesamehewa dhambi zako. Yesu akijua kweli huyu mtu alipooza, lakini akijua ya kwamba huyu mtu anasumbuliwa na kitu kikubwa zaidi ambacho ni nini? Ni dhambi. Anamwambia umesamehewa dhambi zako. Yesu anamwambia mgonjwa wa kupooza, sio umeponywa kupooza kwako, umesamehewa dhambi yako, ili kwamba atibu lile lililogonjwa ambalo yumkini litaua maisha yake milele, lakini anatibu na ugonjwa wake wa mwili pia. Akishafanya hivyo, kuna jambo la msingi ambalo wengi tunalisahau. Yesu anamwambia jitwike kitanda chako uende wapi? Sentensi hiyo ina maana kubwa na utaielewa zaidi ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 24. Mathayo sura ya 16 mstari wa 24, neno la Bwana linasemaje? Tukifika tunasema amina. Mathayo sura ya 16 mstari wa 24, neno la Bwana linasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifanyaje? Mgonjwa wa kupooza anaambiwa jitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Neno la Bwana linasema kama tutataka kumfuata Yesu, vitu viwili lazima tuvifanye. Jambo la kwanza, tujikane na kujitwika msalaba wetu. Hilo ni jambo moja. Tujikane na kujitwika msalaba wetu. Maanake ni kwamba ukubali kupoteza chochote kile ili umpate Yesu. Ukubali kupitia katika nyakati ngumu ili umpate Yesu. Ukubali kuachana na yeyote uliyofungamana naye kama atakupeleka pasipo kuwa na Yesu. Tukubali kupitishwa katika tanuru la moto. Ijapokuwa moto utauma, ijapokuwa tutapitia katika nyakati za maumivu ya mwili ama roho zetu, lakini tutatoka tumetakasika, tukiwa safi kama dhahabu iliyopitishwa na kujaribiwa na moto, ili kwa kusudi hilo tumpate Mungu. Kama Ukaishia hapo na kuridhika, kama utaona namna dhambi ilivyo mbaya na ukaishia hapo, usipokubali kubeba msalaba, usipokubali kujikana nafsi yako, ukaendelea kudumu na jeuri na kiburi yako, ingekuwa heri usingelijua neno la Mungu. Jambo la pili na hatua ya pili katika hayo ni kumfuata Yesu. Kumfuata Yesu ni kutembea tukikubali kila neno linalotoka kwake, sisi tunafuata. Kuishi maisha tukiongozwa na Roho ya Mungu, tukiishi maisha pasipo na dhambi ni hatua ya pili ikifuata na kujikana nafsi. Mtu anaweza akauliza, unasema nini mtumishi wa Bwana? Je, unamaanisha tuishi tukifikia hatua hiyo, tuishi maisha bila kutenda dhambi ya namna yoyote, yaani hata ule uongo tu ambao yumkini usimuumize sana mtu? Neno la Bwana linasema nasi tutakuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili wa kitabu cha Warumi sura ya 6, tukifika tunasema amina. Neno la Bwana linasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Je, tuendelee hivi na haya mazoea ya dhambi tunayoyafanya ili Bwana azidishe neema kwetu? Mstari wa pili anasema hasha, hapana, haiwezekani. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sisi tuliokubali kwa kifo cha Kristo tukabatizwa pamoja naye, tukainuka katika ufufuo wa upya wa uzima, je, tutadumuje katika dhambi? Mpendwa, kama mimi ninadumu katika dhambi leo, kama wewe unaendelea katika maisha ya dhambi leo, ni hakika ya kwamba haujakubali kutembea na Yesu, haujajitoa kafara na dhabihu mbele za Mungu, haujajikana nafsi yako, haujabeba.